Sijui kama ni nyie tu au ni mimi peke yangu, lakini moja kati ya kitu ambacho nadhani Simba wamefanikiwa this time ni kuchagua wasanii ambao inabidi wapande jukwaani. Kwanza angalia wasanii ambao walipanda. Kila mmoja alipanda akiwa anajua ninapanda pale kwa ajili ya kwenda kufanya nini, na kila mmoja alikuwa na designing ya kwake tofauti kabisa. Interest ya Joh Makini ilijulikana kwamba hii ni hip hop, so hahitaji vitu vingi, anahitajika yeye alafu apige yale magoma makali ambayo yatawasababisha watu kufurahi pale uwanjani. Hilo ni jambo la kwanza. Interest ya Chino Wanaman ni mtu wa vibes, si ndio? Na ana wimbo wake anakuambia tunakuja kama mazombi. So walihakikisha kwamba ile theme ya tunakuja kama mazombi inaonekana live and clear, yani hakuna hata kitu kimoja kinachopungua kuonyesha kwamba kweli these guys wameamua kuja kama mazombi. To be honestly, ndicho kitu ambacho nadhani kilichofahamika vizuri sana. Wakati huo huo alivyoingia Mbosso Khan, mpangilio wa ngoma gani inaanza, mpangilio wa ngoma gani inamaliza, ngoma gani nitaondoka nayo, hapa katikati watu wanahitaji wapate nini. Yaani jana Mbosso amewahudumia watu wa aina tatu tofauti. Wale wanaopenda vibe, wanaopenda singeli, wanaopenda reggae, wanaopenda kuimba, kila mmoja amehudumiwa. Na Mbosso alijua kucheza na akili za watu. Niimbe nini kwa wakati gani? Mashabiki wangu wanataka kusikia nini? Na ukweli ni kwamba mashabiki wa Simba hawakunyima mtu kitu hata kimoja. Kama ni shangwe, walimpea shangwe lile ambalo anastahili kulipata, to be honestly, na ni kitu ambacho kumsema la ukweli alifanikiwa kwa 100%. Wakati huo ninadhani mara baada ya performance ambayo ameifanya Mbosso Khan siku ya hiyo jana, ninaamini kabisa thamani yake haiwezi kawa jinsi tulivyoiona jana. Kuanzia mechi dabi ya, I mean, kwenye mechi ya jana, thamani yake ya kufanya show imepanda kwa sababu ameonyesha uwezo ambao ni A-list classic one. Yani to be honestly, mara mwisho kuona show kali kama ile ilikuwa ni ya Alikiba. So imekuja kupigwa show nyingine ya Mbosso Khan. To be honestly, ameua. Tunasubiri kuona Young Africans watamjibu vipi, lakini to be honest jamaa alijipanga vizuri.